Na wahusia hasa hasa vijana wenzangu na watu wazima, wapo baadhi ya vijana ambao ndani ya Ramadhani wao hula, mchana wa Ramadhani wanakula, na si wagonjwa, si kwamba wanakula kwa sababu ya dharura, hapana, wanakula tu kwa sababu ya kibri. Wanajificha, wanasonga sembe, wanakula. Usije ukadhani kwamba huu ndo ujasiri, ubabe, ujanja. Hapana, wallahu khabirun bima ta'malun, Allah anajua, ana habari ya yote mnayoyatenda. Hebu tafakari tu pumzi unayovuta, hizo harakati unazozifanya zote ni nini? Ni zawadi kutoka kwa Allah, amekuzawadia. Basi hebu tafakari hili tu. Je, mauti yakinikuta nitaenda kusema nini mbele ya Allah na sirudi tena duniani, na huko kuna adhabu kubwa isiyoweza kuvumilika. Kwa hiyo ndugu zangu ambao mna tabia hizi, hasa vijana, kuwa na hofu. Vijana wangapi mfano wako wameondoka? Walipita huko nyuma mamilioni ya vijana wenye nguvu kama wewe, umri huo huo, wazuri, wengine wana pesa zaidi yako, wana nguvu za kimadaraka zaidi yako, wana kila kitu, lakini habari zao zimepotea, wamefukiwa. Sasa isikuhadae pumzi ya ujana na nguvu, isikuhadae hilo, na isikuhadae umri ukadhani kwamba utasonga mbele. Hapana, unaweza ukaanguka. Usijihakikishie kufika utu uzimani eti utu uzimani ndio utakuja kutubia. Na hata ukifika unajuaje kwamba utapata taufiki huko kutubia?